Jacinta amesema leo lazima tumkumbuke. Eti mbona simange fayo? Huyu dada Jacinta ameamua tumkumbuke leo. Amesema Melo na Ateya, kumbukeni kunisaidia leo mimi. Sawa. Akasema mimi naitwa Jacinta, nimekuwa na huyu mwanamme kwa mwaka mmoja na miezi 3. Ajabu ni kwamba sijawahi kuenda kwake, hajawahi kuruhusu niende kwake. Weekends zote tangu tuanze kudate yeye huja tu kwangu. Nikitaka kwenda kwake anatafuta excuse, niki-insist anakasirika. Lakini kuja kwangu hana issue. Nifanyeje?
Wacha akuje tu.
Eh?
Wacha tu akuje. Si ulishamruhusu? Unajua kuna vitu zingine Melody, okay, I know she's feeling it, but huwa tunasema kwamba mwiba wa kujidunga hauambiwi pole.
Jacinta, huyu mwanamme hajatokota huyu.
Eh?
Hajatokota.
Kutokota ni kutototototo.
Hajatokota. Mwanamme huyu hajatokota. Mwanamme Mwafrika ambaye amepikwa akaiva na akatokota, siku nyingi anakualika kwake, manake yeye ndo kichwa cha hiyo nyumba, anakuwa more comfortable ukija kwake. Lakini huyu mwanamme ambaye yeye yuko comfortable kuja kwako, wewe mtoto wa kike, weekends aje alale kwako. Sitaki kujua kama anatembeaga na askari ama hatembei na askari. Clearly halipi rent na anataka kila weekend aje kwako. Una kazi mwanangu, hapa unakuja kulea mwanamme ambaye hakutokota. Alikolewa nyumbani kwao bado hajatokota. Una kibarua cha ziada kumlea mwanamme huyu. Huyu ni kijana mdogo huyu.
Una kibarua cha kumtokotesha.
Una kibarua dada Jacinta, jiangalie ujiulize kama upo tayari kumtokotesha mwanamme wenyewe ama utamwacha aende zake utafute mwanamme aliyetokota.
Na simwambie basi asirudi kuja kwako, naona muogopa ni si umwambie tu sikuje kwangu. Raundi hii lazima nikuje kwako na ukae ngumu.
Hajatokota huyu.
Eh?
Mwache. Mwache huyu mwanamme hajatokota.
Amwache hapana, wanaweza sort.
Mwache.
Wanaweza sort.
1.5 years, ha? Ama amesema mwaka moja miezi 3, kila weekend unakuja kwangu, unakuja kwangu. Mwanamme ni akuruhusu uende kwake, aone utakavo dust dust ile nyumba, aone utakavo pika pika chakula dina kidogo.
Ndio shida yenu. Sasa wewe ulimkaribisha akaona kwako kuna mapochopocho, pengine huko kwake akiangalia anaona tule vitu tuko kwake, hataki aibu.
Hamna shida. There is no problem.
Pengine huyu jamaa ana feel tu ile, yani pengine alikuja kwake akaona kitanda ni 6 by 6 na kwake ni 3 by 6.
Atea. Atea, wacha nikwambie.
Akakuja akaona kwako wapika, wewe wajua wanaume saa zingine hatupendi aibu.
Atea, wacha nikwambie. Waona nikikutembelea, si tumeanza kudate vizuri tayari. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, Atea. Nikija kutembea kwako, mimi ninakuja in full swing, naangalia ile jikoni. Najua hii ni jikoni ya mwanamume, naangalia haina tomato, haina vitunguu, haina samaki, haina unga wa sima.
Ngoja. Melo.
Nitaandaa that time, nitanunua niandae.
Melo. Unajua sasa huyu alimkaribisha kwanza kwake. Sasa akaona pengine ameona aibu.
Hajatokota Jacinta bana, hauna kazi ya kumlea mwanamume. Huyu mwanamume hajatokota, mwache.